Yangu mpaka kwa sel zote mkose. Ya mwisho muipate kama imetupwa mahali. So muniombee Mungu. Ya pili, mimi naenda straight, straight to murder. Flood imeua watu, lakini mimi nauliza watu wa kutoka Kano Plain mlifanyia nini Mungu? Flood inawafuata kutoka Kisumu inawaleta Nairobi, tena inawatoa Nairobi, ukinatoroka Dubai, flood inakupata Dubai. Ni laana gani kwa Kano Plain? Nauliza kwa upole, mimi natoka Kano Plain, Miguna Miguna amefuatwa na flood mpaka Canada. Mnaona hiyo kitu? Miguna mpaka kwa nyumba yake iko na flood mpaka chini ya kitanda. Samaki ya Lake Victoria imeenda mpaka Canada. Miguna anavua samaki chini ya kitanda. What is that? Ya pili, serikali ya Kenya tunaumia sisi kama malandlord wa Mathare na Soweto hapo kando ya mto, nyumba zetu zimefagiliwa na maji. Tunataka kitu inaitwa consumption, compensation. Yeah. Wakati malandlord wenye ni Wakisii, Woria na Wakikuyu wanafanyiwa compensation, tafadhali msisahau Wajaluo pia tuko na plot. Mimi nilikuwa na jirani yangu anaitwa Mandongo, na Ndongo mnajua nikalewa. Ndongo ameenda akalewa na analewaga kila siku, anakojoa kwa mlango yangu, makojoa inaingia na ndani. Jana Ndongo, mimi naona maji inaingia ikichirore kwa dhodi char. Nasema hey, na Ndongo umeanza kukojoa saa 2. Kumbe ni maji ya mvua inamwagika inatiririka. Kufungua mlango na kitu ya kwanza nataka compensation ya unga yangu. Hiyo unga ilikuwa ni unga imechanganywa na umuogo ikachanganywa na bel
Na imefanya makojo.
Matako ya ndoo nikaona imependuka ikiangalia juu. Ya pili, leo nashukuru Gavana Sakaja mara ya kwanza. Sababu gani? Jana alikuja Lower Savannah akagawia watu unga. Kama ulikula unga ya Sakaja na unapinga Sakaja, lazima uware.
Unga moja moja.
Kama ni moja moja, si unga yenu lete tano tano bilioni. Ya pili ni wakati wa Kenya tufungue macho. Kwa nini William Ruto amechagua ule anaitwa Kiari ama Kiaruko? Anaitwa nani? Unajua watu wetu wa kutoka Nyanza, hii kitu ikitoka kwa mkono yetu raundi itatuchukua 20 years ndio tukaribie huko. Ni ukweli. Kenya Navy wa, Kenya Army wa Kenya Guinea Air Force dogo.
Alipiga hesabu.
Mimi kama mtu wa Kenya Air Force.
Alipiga hesabu mapema.
Mimi kama mtu wa Kenya Air Force. Mimi kama mtu wa Kenya Air Force. Sisi ni watu tumezoea kutembea kama mwewe huko angani. Tunanyanyaswa sana na hii serikali ya Kenya. Sisi tulikuwa tumebakiza miaka 3. Si wangetupatia mtu mwingine akuwe CDF usiku.
Manani?
Usiku.
Wangetupea.
Akuwe CDF. Mimi niko gine inaitwa Inspector General, inaitwa. Mimi ndio commander sasa nakaribia gine CDF. Si wangenipatia hiyo kitu KIMBI Akuwe CDF wa Jacaranda.
Utapewa. Wa Jacaranda. Na utapewa.
Ya pili, siasa ya Kenya sasa hii inachukua mkondo mwingine. Just be careful when you are talking because Sakaja anaweza rudi na ODM, mtafanya aje? Nauliza swali and this is making sense.
Hata amechoka na huko.
Sakaja amechoka na huko.
Aliniambia jana Amechoka na huko.
Aliniambia jana amechoka na huko.
Amechoka.
Amechoka na huko.
Na tunamkaribisha.
Amechoka na huko.
Ametuharibisha.
Amechoka na huko.
Tunamkaribisha.
Sakaja, wewe ujue watu wa ODM tuko nyuma yako na tunataka ukuje ukuwe gavana wa Nairobi, sababu Sakaja alikuwa Mathare na baba, alikuja hapa Lower Savannah na amekuwa akisupport watu wa ODM.
Uongozi yake iko huko, lakini roho yake iko huko.
Matako ndio iko UDA, kichwa iko ODM.
Matako na kichwa ni wapi inafanya kazi? Matako na kichwa wapi inafanya kazi?
Hakuna.
Ukipata msichana una deal na wapi? Thank you. Sasa Sakaja ni mtu wa ODM na 2027 mutashangaa. Leo nimeongea sababu na thank you Mr. Speaker. Sababu niliona Sakaja akiangalia watu wa Azimio, akiangalia three-quarter ya cabinet ya Sakaja ni watu wa ODM. Ma MCA wote wenye mmechaguliwa na ODM, kama mko na akili timamu,
Naenda anawaongoza mpaka akahuzunika.
kwa nini maji inabeba watu wa Mathare? Si mungesimama kama kinga?
Na Kibera,
Kwa nini maji inabeba watu wa Kibera? Si mungesimama kama kinga?
Korogocho,
Kwa nini watu inabeba watu Korogocho? Si mungesimama kama kora?
Kariobangi,
Kwa nini maji inabeba watu Kariobangi? Si mungesimama kama korona?
Mukuru kwa Njenga,
Kwa nini maji inabeba watu Mukuru kwa Njenga? Si mungesimama kama kinga?
Soweto,
Kwa nini maji inaua watu Soweto? Si mungesimama kama korona?
Kangemi.
Kwa nini maji inapeleka watu Kangemi? Mai Mahiu ni artificial. Tunaongea vitu yenye ni natural. Usiku dong natural.
Ni natural.
Dong natural.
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 Thank you. Sasa mimi nasema hivi, hakuna president mwenye anamcha Mungu kuliko Ruto. Ruto amekusanya watoto ndio anawaombea.
Alikula pesa.
Watoto fungeni macho tuombe Mungu. Wanaomba. Ni ukweli. Alimwambia Mungu, nikisikia Mungu yenye imetushinda kama binadamu, wewe unaweza. Kenya imenishinda, tumeweka kwa mkono yako. Are you getting that right, Omera?
We get back to you.
Are you getting it?
We get back. I'm getting.
Are you getting me? Are you getting me?
I'm getting.
Yonika, yonika. Sasa sisi tunaambia Raila Amolo Odinga,
Unping.
nauliza kitu ya kwanza, Wajaluo kama jamii ya Wajaluo, mko na hakika gani kiti ya AU tutapata? Ya pili, tuko na hakika gani Ruto anatumia Raila Odinga kama shield, kama kinga ya kumkinga?
Ile baki. Kama ameshaua mpaka Ogolla,
Uhuru Kenyatta alitutumia tukamkinga, akamaliza kama amenona, ako na kitambi.
mpaka shingo kubwa.
William Ruto ameanza kutudanganya. Mchana wanatusifu, usiku wanatukejeli. Will not work.
Wanakutana usiku.
Will not work. Wakongo, kama mnauza kahawa Kenya ama mnaishi Kenya, nilisikia president wenyu akiongea kama matako yake. I'm a Luo by profession.
Ati mpaka pia wako na kitambulisho hapa
I'm a Luo by nature. I'm a Luo by
professional.
professional. Okay. Kitu ya kwanza wa Kongo, president wa Kongo, wa Rwanda, wa Djibouti, wa South Africa, wa Somali
Na Ethiopia,
na South Sudan na North Sudan, mukikosa kupigia Raila Amolo kura muame. Sisi tunaenda UAU. Wa Kongo, Rwanda, Burundi, Sudan, Uganda, Tanzania na kadhalika.
Burundi, Zanzibari, South Sudan, Uganda, Tanzania.
Mukikosa na Somali, mukikosa president wenyu akikosa kupigia Raila Amolo Odinga kura, wahame mapema.
Wame.
Sababu gani?
Mapema mapema.
Reason ya kwanza, screen ya simu yenye ni original wa Kongo ndio wanauzianga wa Kenya. Ukipata kinyozi inanyoa mzuri unapata ni wa Kongo, wa Rwanda na wa Burundi.
Ni wa Kongo.
Wajaluo ama wa Kenya unapata wako kwa kinyozi ya mabati. Ukweli uongo?
Ni kweli.
Ukipata mahali mtu anauza viatu ya duka unapata Mkongo, Mrwanda, Mtanzania, Sapsuta.
Sabsuta.
But ukipata,
Open ile mzuri, ile mzuri.
asante sana.